Yes, unaweza kujiuliza ni kwa nini biashara za watu wengine zimekuwa zikifanya vizuri sokoni na biashara za watu wengine zimekuwa hazifanyi vizuri, na huenda wote wakawa wanauza bidhaa za aina moja. Mfano, kwa wale wauzaji wa madila, inaweza ikawa wote wanauza vijola au wote wanauza batiki, lakini mwingine batiki zake zikawa zinauzika na kupendwa na watu wengi, na mwingine batiki zake zikawa haziuziki na muda mwingine zikawa zinatolewa dosari. Of course, inaweza kuwa kuna sababu nyingi, lakini sababu ya muhimu sana ni namna ya kuchagua bidhaa ambayo inakuwa na ubora, ni namna ya kuchagua bidhaa ambayo inaendana na wakati. Kwa wewe mfanyabiashara wa madila, kwa wewe mpenzi wa madila, kwa wewe ambaye unatamani kuanza biashara ya madila, nikukumbushe tu kwamba katika process ya kuchagua bidhaa ambayo inakuwa inauzika vizuri, ni muhimu sana kuangalia bidhaa yenye ubora, ni muhimu sana kuangalia maua ambayo yanakuwa yametoka kuingia, maua ambayo yanaingia kwa wakati. Ukichukua maua ambayo yanaendana na wakati, inakuwa ni rahisi sana kuuza, inakuwa ni rahisi sana kuwa convince wateja kuliko pale ambapo utachukua mzigo ambao unakuwa nje ya muda, unachukua maua ambayo yashapitwa na wakati, inakuwa ni vigumu sana kuuzika. Hivyo basi, ikiwa unahitaji madila aina zote ikiwemo vijola vya Mombasa, Bahama, batiki, misomari na guberi kwa gharama nafuu, basi unaweza ukatutembelea dukani kwetu. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Lana Mchikichi, au unaweza ukatupigia simu namba 0757971311. Kwa wale wa mikoani, tunatuma mikoa yote Tanzania na nje ya nje kwa gharama nafuu kabisa. Karibuni sana.